Hivi punde tu. Stephen. Mgeni rasmi.
Kwa jina naitwa Luteni Sheni Ali Juma, ni mhandisi majengo. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi katika uwekaji wa jiwe la msingi katika skuli ya ufundi JKU Mtoni. Mheshimiwa, kwa ruhusa yako naomba nikupatie maelezo kuhusiana na michoro ifuatayo. Mheshimiwa, michoro iliyoko mbele yako inaonesha jengo la skuli ya ufundi. Ujenzi huu Mheshimiwa ni ujenzi wa ghorofa mbili. Kwa kuanza na mchoro namba 1 Mheshimiwa, ambao kuwa ni ground floor plan. Ground floor plan Mheshimiwa imekusanya workshop 7, ofisi 3, vyoo 16, sehemu 3 za ngazi, sehemu ya rampu kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Huo Mheshimiwa ni mchoro namba 1 ambao ni ground floor plan. Mchoro namba 2 Mheshimiwa ni first floor plan. First floor plan Mheshimiwa imekusanya madarasa 8, ofisi 1, workshop 3, vyoo 16, sehemu 3 za ngazi, sehemu 1 ya lifti. Mchoro unaofuata Mheshimiwa ni mchoro namba 3 ambao kuwa unaonesha second floor plan. Mchoro huu Mheshimiwa umekusanya madarasa 8, vyoo 16, sehemu 3 za ngazi, ofisi 1 na ukumbi mkubwa wa mkutano. Mchoro unaofuata Mheshimiwa ni mchoro wa section ambao kuwa unaonesha detail, yani vipimo vya jengo. Mchoro unaofuata Mheshimiwa ni mchoro wa roof plan ambao kuwa inaonesha muonekano wa jengo letu baada ya kuwezekwa, inatakiwa kuonekana katika muonekano kama huu. Mchoro mwingine Mheshimiwa unaofuata ni mchoro wa elevation, front elevation, yani sehemu ya mbele jengo letu linatakiwa lionekane katika muonekano kama huu. Kuna rear elevation, sehemu ya nyuma jengo letu linatarajia kuonekana katika mchoro ufuatao. Left side elevation, sehemu ya upande wa kushoto Mheshimiwa, tunatarajia jengo letu lionekane katika muonekano ufuatao. Sehemu ya right side elevation, tunatarajia Mheshimiwa jengo letu katika upande wa kulia lionekane katika mtazamo ufuatao. Sehemu nyingine Mheshimiwa ni sehemu ya 3D, yani muonekano wa jengo mpaka kukamilika kwake Mheshimiwa, tunatarajia jengo letu kuonekana katika muonekano ufuatao. Jengo hili Mheshimiwa tunatarajia kuchukua wanafunzi 1640 Mheshimiwa. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa.
Viongozi wetu pongezi, kweli hakuna haki ya kilio yawe. JKU sote tuko furahani, jiwe la msingi kuwekwa hapa Mtoni. Lengo letu ni ufundi uendelee kukua nchini. Jiwe la msingi kuwekwa hapa Mtoni. JKU sote tuko furahani, jiwe la msingi kuwekwa hapa Mtoni. Lengo yenu ya usoni izidi kwenda usoni nchini. Baba Jamali, sisi tumekupokea, jiwe la msingi leo kuja tuwekea, na changamoto zetu utapata kuzijua chuoni. Baba Jamali, baada ya kuingia
Za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Naibu Katibu Mkuu wa Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mjini Magharibi A, karibu sana. Makamanda wakuu wa vikosi vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mliopo na Serikali ya Muungano, mratibu wa idara maalum, natambua uwepo wa mwakilishi wa jimbo la Mfenesini Mheshimiwa Machano, karibu. Natambua pia uwepo wa wageni wetu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, karibuni sana. Mwalimu mkuu wa skuli ya ufundi na skuli ya sekondari, maafisa wakuu wa JKU na vikosi vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, maafisa wadogo, askari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sio uwanja wangu, jukumu langu kubwa hapa kumkaribisha mwenye sherehe hii Mheshimiwa katibu wetu wa wizara, ila kama mkuu wa JKU naomba nichomekee machache au moja tu kwa kusherekea sherehe hizi za miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwanza, awali yote, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya. Pili, sina budi kukushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye leo umekuja kutuwekea jiwe la msingi kwenye jengo letu hili la kupendeza la skuli ya Mtoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikupe historia fupi sana ya JKU kwa ruhusa yako. Historia fupi ya Jeshi la Kujenga Uchumi ambalo limeundwa mwaka 1977. Kabla ya hapo ilikuwa kambi za vijana. Kambi hizo zilianzishwa kama mbeleko wa kuwalea vijana, kuyalinda na kuyaendeleza mapinduzi ambayo kwa wakati ule yalikuwa bado machanga. Utekelezaji wa sera na malengo ya mapinduzi ndani ya kambi za Umoja wa Vijana unaonyesha umuhimu wa kambi hizi mbele ya waasisi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa wakati ule, wakati tulionao hivi sasa na wakati ujao ambao leo hii unategemea kuweka jiwe la msingi katika skuli yetu hii ni matunda ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo lililoko mbele yako ambalo umetuwekea jiwe la msingi, kwa macho ya kawaida umeona kama limekwisha hivi, lakini jengo hili bado halijaisha. Ili kuisha lazima lifungwe vifaa, kwa sababu hili ni jengo la ufundi, na vifaa ambavyo tunategemea kuvifunga hapa, ambapo tayari zabuni zake zimeshatangazwa na zimeshakamilika na zipo kwenye utaratibu wa kupelekwa kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya kufunga mikataba hiyo na kusaini mikataba kwa wale ambao wamepita kwenye mchakato huo. Mchakato tulioendesha, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mchakato ambao ni halali, hauna makando kando. Mchakato huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, umepitia njia zote za taratibu za manunuzi, na mimi nimefurahi sana Mheshimiwa mgeni rasmi leo kupewa mgeni wewe. Kwa kweli nimeingizwa kwenye chungu. Najua shida zangu hizi pindipo mikataba ikisainiwa hii, ili kuvipata vifaa hivi kwa uharaka, ili wanafunzi wetu, vijana wetu au unaona kushoto yako, waweze kufanya kazi hizi kwa umakini na weledi. Kuna fani nyingi hapa, kuna fitting and turn, electrical installation, motor vehicle, Tela zote tumeziingiza kwenye tenda. Tenda hiyo imepitia njia za kawaida za uhalali, mwenye uwezo amepata tenda hizo. Na nasema kwa sababu hizi ni sherehe za Mapinduzi na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa anatutaka tufanye mambo kwa uadilifu na kwa wakati. Wale ambao wamepata tenda hizi, tukisha saini mkataba, tunavitaka vifaa hivyo bila ya ucheleweshaji. Hatutohitaji ubabaishaji kwa sababu umekuja kucompete, maana yake unaweza. Sasa nalisema hili mbele ya vyombo vya habari ili wale walokuja, kama umekuja kujaribu, sio JKU hii. Kama umepitia njia za kona, hawana uwezo, sio serikali hii ya awamu ya 8. Kwa hiyo hili nalitangaza, tukesha saini mkataba, tunataka kazi ifanyike ili vijana wetu hawa wasome na wapate ambacho wamekikusudia kukipata ndani ya skuli hii ambayo umeweka jiwe la msingi leo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya hayo chache, Mheshimiwa, sasa kama nilivyosema, leo hii sio hadhara yangu, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara yetu Tawala ya Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum ili aseme machache na kutoa hotuba ya ufundi kwenye jengo hili. Karibu sana Mheshimiwa Katibu.
Mbona sauti sisikii? Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Kanali Daima, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara, Mheshimiwa Mwalimu Mkuu, Mheshimiwa Machano Othman Saidi, mwakilishi, ndugu wapiganaji, wanafunzi wa kujenga taifa, wageni wote mliohudhuria hapa, mabibi na bwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba kwa kutukutanisha katika hafla hii tukufu, tukiwa wazima afya, tukiwa ndani ya sherehe ya kutimiza miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Naomba nitumie tena nafasi hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi zake madhubuti katika kuitetea nchi yetu, katika kuiletea nchi yetu maendeleo katika fani ya ufundi kwa ujenzi wa jengo hili la skuli ya ufundi wa JKU. Itakuwa ni chachu ya shukrani iwapo Mheshimiwa mgeni rasmi sitakushukuru wewe binafsi kwa shughuli, sitakushukuru wewe binafsi kuwa nasi katika shughuli hii adhimu ya uandikaji wa historia ya skuli yetu ya ufundi wa JKU ambayo nayo inatimiza miaka 57 ifikapo hapo tarehe 8 Aprili mwaka 2022. Tokea kuasisiwa kwake na rais wetu wa kwanza Jemedari wa Mapinduzi marehemu Shehe Abedi Amani Karume huko Maisara Selemani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa ujenzi ulianza mwaka 2018-19 ukiwa mwendelezo wa mradi mkubwa wa ujenzi wa skuli ya sekondari ambayo ndani yake inajumuisha skuli ya ufundi, jengo la vitega uchumi kwa ajili ya skuli ya ufundi, nyumba mbili za ghorofa za watumishi, kantini, hospitali na viwanja vya michezo. Jengo la skuli ya ufundi ya JKU lina ghorofa tatu, lina urefu wa mita 85.9 kwa urefu na urefu na herufi ya L na mita 59.1 kwa urefu wa chini wa herufi hiyo ya L na upana wa mita 13.5. Kieneo jengo hili lina mita za mraba 1956 kwa kila ghorofa yake moja, hivyo kijumla lina mita za mraba 5868 ambazo zinajumuisha sehemu zifuatazo. A. Karakana za masomo ya fani za ufundi ambazo zitatumika zitakuwa na vifaa vya kisasa kwa kufundishia na kujifunzia. B. Madarasa Yatakapokamilika yatakuwa na viti na meza kwa ajili ya walimu na wanafunzi. C, vyoo 48 vikiwemo vyoo vya watu wenye ulemavu 6. D, vyombo 8 vya ofisi kwa matumizi mbalimbali ambavyo vitakapokamilika vitakuwa na samani zake pamoja na vifaa vya ofisi. E, ukumbi mkubwa kwa ajili ya mitihani na mikutano ambao nao utakuwa na viti na meza na mahitaji mengine yanayotakiwa ya ukumbi huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili la skuli ya ufundi JKU litakapokamilika linatarajiwa kuwapatia nafasi vijana wajenga taifa ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na wale watakaoenda masomo ya kujiendeleza kwa wakati wa jioni wasiopungua 1640 kwa kutumia karakana, madarasa na ukumbi wake. Vijana watasomea fani 14 ambazo ni fani ya uashi, ufundi mchundo, useremala, ushoni na kudarizi, ufundi wa friji na vipoza hewa, uvuvi na ubaharia, ufundi umeme, ufundi magari, ufundi vyuma na usanifu, ufundi electronic, ufundi aluminium na vioo, ufundi bomba, ufundi rangi na uchoraji na maarifa nyumbani na batiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa ujenzi wa skuli ya JKU hadi kufikia mwishoni mwa robo ya mwaka huu wa fedha 21/22 ambao ulikuwa umefikia karibu ya asilimia 83, ulikuwa umepatiwa shilingi za Kitanzania bilioni 3 milioni 376 laki 514,681 ambazo ilikuwa sawa na asilimia 67.1 ya fedha yote iliyokuwa imetengwa ya shilingi bilioni 5 na milioni 28 kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 21/22 mradi ulitengewa jumla ya bilioni 6 milioni 650 kwa kazi mbili kuu. Ya kwanza, kukamilisha kazi ya ujenzi uliokuwa umebakia kufikia hatua hiyo hapo. Ya pili, kununua vifaa vya ufundi vya kisasa kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufikia sasa Tanzania shilingi milioni 825,667,800 za fedha hizo ya mwaka huu tayari zimetumika kulipa deni la mzabuni la mwaka 2021 na kufanya kubakia na Tanzania shilingi bilioni 5 milioni 824 laki 332 na 200 ambazo zinakusudiwa kufanya shughuli zifuatazo: Moja, kulipa zabuni kwa zabuni 16 ya vifaa mbalimbali vya fani za masomo ambazo zimeshapata zabuni. Mbili, kulipa utengenezaji wa lifti kwa katika jengo kwa ajili ya matumizi ya walimu, wanafunzi na watu wenye ulemavu. Tatu, kulipia mitambo na vifaa vya kuzimia moto na tahadhari zake katika jengo. Nne, kulipia huduma za mfumo wa ulinzi kwa kufunga kamera za CCTV katika jengo zima. Tano, kulipia samani za jengo ambazo ni viti na meza kwa ajili ya wanafunzi, viti na meza kwa ajili ya walimu darasani, afisini pamoja na ukumbi. Sita, kulipia huduma za upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya skuli ya ufundi pamoja na kuunga huduma hiyo katika mfumo uliopo hivi sasa. Saba, kulipia vifaa vya ujenzi wa uzio wa skuli pamoja na kulipia ununuzi wa gari ya kuinulia vitu vizito kwa ajili ya matumizi ya kazi za kifundi na gari ndogo ya huduma za masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwa mradi kwa sasa uko kwenye asilimia 95 ya kukamilika kwake, mradi ulipitia changamoto chache nzito ambazo zinahusishwa na kuchelewa kwake. Moja, mradi kupatiwa fedha chache katika mwaka wake wa mwanzo ambao zilikuwa ni asilimia 21.4 ya bajeti iliyotengwa ya shilingi bilioni 1 milioni 28. Mbili, kutoingizwa fedha kwa takriban miezi mitano na kupelekea kusita kwa mradi na hivyo kumfanya mzabuni kusita kutoa huduma hadi baada ya miezi mitano hiyo kukamilika. Mwisho, Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar linatoa shukrani zake za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuendelea kutoa fedha kwa mradi huu mkubwa wa aina yake ambao utawezesha JKU kutekeleza jukumu la kuwapatia vijana elimu ya ufundi na hivyo kusaidia kujitegemea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Ndugu Katibu Mkuu, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, ndugu Naibu Katibu Mkuu, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kamanda Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, Waheshimiwa wawakilishi mliokuwepo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wale wa idara maalum za SMZ, mwalimu mkuu wa skuli za JKU, wageni waalikwa, viongozi mbalimbali wa vyama na serikali, maofisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ, ndugu wanafunzi wa skuli za JKU, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu viongozi, maofisa, wapiganaji na wananchi, kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutupa afya njema kukutana hapa leo hii, ambayo amefaradisha swala la kusoma kwa mwanadamu ili kuepukana na ujinga na ajue wajibu na majukumu yao kama wanadamu ambao wanatarajiwa kuendesha ulimwengu huu. Ndugu viongozi, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na Kamati ya Sherehe na Maadhimisho ya Kitaifa kwa kututunuku nafasi hii ambayo ni adhimu. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru wenyeji wetu hapa JKU Mtoni kwa mapokezi mazuri na kuendelea kuwa nasi hadi sasa baada ya kutukaguza sehemu tofauti za jengo letu hili ambalo nimeliwekea jiwe la msingi leo hii. Ndugu viongozi, maofisa na wapiganaji, naomba kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya 8 kwa azma imara isiyotetereka katika kuendeleza juhudi mbalimbali za kuhakikisha nchi yetu inaendelea kupelekea watu wake wapate maendeleo kufuatia jitihada mbalimbali ambazo zilifanyika na awamu zilizopita. Miradi hii kwa ujumla wake imelenga kurudisha hadhi ya JKU kama ilivyokuwa wakati wa kambi za vijana chini ya mwasisi wake marehemu rais wetu wa kwanza Sheikh Abeid Amani Karume. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji, leo tumo katika mwendelezo wa siku ya furaha tukielekea kuadhimisha miaka 58 mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalifanyika kwa lengo la kumkomboa mwananchi wa Zanzibar baada ya kuishi katika mfumo ambao ulikuwa ukiendeleza ubaguzi na mgawanyiko katika maisha ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na hata kielimu. Mapinduzi ambayo kwetu sisi wanyonge yalikuwa ndio msingi wa haya maendeleo ambayo leo hii tunayaona mbele yetu. Jengo hili la ghorofa mbili ambalo nimeambiwa limejengwa na mafundi wa JKU kuanzia msingi hadi kukamilika kwake, ambalo ujenzi wake ulianza mwaka 2018-19 na hatua za mwisho kumalizika, ni kielelezo cha uwezo na dhamira ya dhati ya wana JKU katika kuchangia maendeleo ya Zanzibar. Ndugu viongozi, baada ya kazi kubwa na nzuri ambayo kikosi chetu au jeshi letu la JKU imekuwa ikifanya, na mimi naomba nitoe nasaha zangu katika kuhakikisha kuwa tunaongeza mchango wa JKU kwa serikali na uchumi wa nchi yetu. Kwanza, kama mnavyofahamu, kauli mbiu ya sherehe zetu kwa mwaka huu Ni uchumi wa bluu kwa maendeleo endelevu. Nimefurahi sana kufahamu kuwa tayari kumekuwa na masomo yanayohusiana moja kwa moja na uchumi wa bluu hapa katika skuli ya ufundi. Nimeambiwa kuwa mitaala yetu ina masuala ya uvuvi wa bahari, uvuvi na ufugaji wa samaki baharini pamoja na utengenezaji wa boti za fiber. Zanzibar ni visiwa, hivyo pana umuhimu sana pamoja na mambo mengine mnayosomesha hapa, kusomesha masuala yanayohusiana na mazingira yetu ya bahari ambayo yanaunda sehemu kubwa sana ya eneo la Zanzibar. Mwelekeo wa uchumi wa bluu umekuwa kwa kutambua nafasi ya bahari kwa Wazanzibari, na kuwa kwa muda mrefu tulikuwa bado hatujaliangalia eneo hili kwa sasa mchango wenu ni muhimu sana katika safari hii. Ndugu viongozi, katika taarifa ya Katibu Mkuu ameeleza wazi kwamba mradi wetu huu umetengewa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 6.65 kwa ajili ya kumalizia ujenzi pamoja na kununua vifaa mbalimbali vya kujifunzia na kufundishia. Kwanza nitumie nafasi hii kukuhakikisheni, nikianza na Kamanda Mkuu wa JKU na ndugu Katibu Mkuu, kwamba binafsi na afisi yetu ya Rais Fedha na Mipango tutahakikisha fedha hizi zinapatikana kwa haraka. Tutahakikisha fedha hizi zinapatikana kwa haraka ili ziende kutumika katika kukamilishia kazi zile ambazo bado hazijakamilika, lakini katika kuhakikisha vifaa vya kujifundishia ikiwemo nyenzo mbalimbali ambazo tunaamini mchakato wake ambao kama umeeleza ushaanza, basi pale ambapo fedha hizi zitahitajika kuwalipa wakandarasi wetu hawa, basi ziwe tayari mshazipata. Ndugu maofisa, hapa katika taarifa ya Katibu Mkuu aligusia kwamba kituo chetu hichi cha ufundi ndio kituo pekee kabisa kwa Zanzibar nzima. Kwa vile ndio kituo pekee, kuna wanafunzi watatoka mashamba, kuna wanafunzi watatoka kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo kuna haja ya kujenga dahalia kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ambao hawaishi katika maeneo jirani ili kuwa na mazingira mazuri ya kujifunzia. Kwa hiyo na hili niseme tu ni nafasi ya upendeleo katika mradi huu kwamba tuko tayari pale ambapo mtawasilisha michoro gharama za ujenzi wa dahalia, basi katika bajeti ya mwaka huu tutazitengea fedha ili muweze kukamilisha na kuwasaidia wanafunzi hao. Lakini jambo la pili, lengo letu, tuna vituo vingi sana ambavyo vinatoa mafunzo haya ya amali. Sote tunajua tuna changamoto kubwa sana ya ajira, tuna kundi kubwa sana la vijana ambao wanamaliza form 4, form 6 na hata wale ambao wanabahatika kwenda katika vyuo mbalimbali. Uhaba wa kazi umetufanya kufikiria mbinu mbadala. Tumekuwa na kauli mbiu ya kuambia vijana wajiajiri, lakini vijana hawawezi kujiajiri kama hawajawezeshwa, na maeneo ya kuwezesha vijana ni kupitia kuwajengea uwezo kupitia stadi mbalimbali za kazi kama ambavyo kituo chetu hichi kitafanya. Wito wangu sasa, Mheshimiwa Rais, sisi tunamsaidia kwenye masuala ya fedha, alitutuma tuhangaike kutafuta fedha mahususi kwa ajili ya kujenga vituo vya amali.
Na mimi kutambua kazi nzuri ambayo Jeshi la Kujenga Uchumi mnaifanya, vile vituo vya amali tulivilenga tuwape watu wa Wizara ya Elimu. Na mimi niseme tu kwa kazi hii nzuri mnaofanya na mchango wenu katika kuwajengea uwezo vijana wa nchi hii, nitoe fursa na sisi milango iko wazi, naamini katika bajeti hii mje na mpango walau wa kuongeza vituo vingine viwili vya amali kama hivi, kimoja kianzie Pemba na kingine mtajua eneo ambalo wenyewe naona linastahiki kuwa na kituo hicho. Kwa hiyo haya ndio mambo muhimu ambayo ningependa kuwafikisha kwa uongozi, na naamini mtapokea na kufanyia kazi, na sisi watu wa Wizara ya Fedha tuko tayari kushirikiana nanyi katika kuhakikisha azma na dhamira yenu hii inatimia. Ndugu maofisa, viongozi na wapiganaji, jambo lingine ambalo nataka niwashauri ni kuwa nimepata taarifa kuwa hapa tunao walimu wengi wenye shahada, shahada pamoja na shahada za uzamili, lakini pamoja na hivyo bado nimeambiwa na uongozi tumekuwa ukiomba mara kwa mara kwa ajili walimu wenye ngazi za juu za elimu ili za elimu kwa ajili ya mustakabali mzuri wa skuli za ufundi. Sisi Wizara ya Fedha tumekuwa tunapokea scholarship mbalimbali. Katika scholarship zile tunazopokea, katika kipindi changu cha uongozi kama waziri nimepokea scholarship takriban 70 za wafanyakazi wa serikali kwenda kusoma masomo nje ya nchi kuanzia ngazi ya uzamili na uzamivu, lakini sikubahatika kupata watu kutoka vikosini kwetu. Ndugu Katibu Mkuu, Kamanda wa JKU ambaye upo na viongozi mbalimbali wa idara maalum, wito wangu, fursa zipo pale ambapo sasa matarajio yangu tukipata scholarship nyingine za kusoma, basi tutapokea maafisa na wapiganaji kutoka vikosi vyetu hivi ili waweze kwenda nao kujiongezea uwezo kama wenzao wa serikali ambao. Lakini mwisho kabisa, chuo chetu hichi bado hakijapata usajili wa NACTE. Kwa walimu tuliokuwa nao na fani na uwezo waliokuwa nao wa kielimu, wito wangu niombe uongozi wa JKU, afisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa na idara maalum, wakati umefika sasa chuo chetu hichi nacho kipate usajili wa kudumu wa NACTE ili vijana wote wataumaliza hapa, wale ambao wataenda kujiajiri wakajiajiri, lakini wale ambao fursa za ajira zitapopatikana kwenye soko wawe na vyeti ambavyo vinatambulika na vitawasaidia kupata fursa za ajira pale ambapo soko lina wahitaji. Mwisho kabisa, nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa Ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ. Nishukuru uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia uongozi wa skuli zetu hizi kwa kazi nzuri ambayo kwa muda wote huu mmekuwa mkifanya. Baada ya kusema hayo, naomba nikuwashukuruni kwa dhati kabisa kwa kusikiliza na niwatakie kila la heri na baraka katika mwaka huu mpya wa 2022. Asante sana. Zidumu skuli za JKU, idumu. Lidumu Jeshi la Kujenga Uchumi, idumu. Mungu ubariki Zanzibar, amin. Mungu ubariki Tanzania, amin. Asanteni kwa kunisikiliza.
Vijana mnajenga taifa na wanafunzi wa JKU Mtoni, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mapinduzi! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, maafisa na wapiganaji wa Jeshi la Kujenga Uchumi kukushukuru rasmi kabisa kwa ujio wako kwa kuungana nasi katika hafla hii ya kutuwekea jiwe la msingi katika skuli yetu hii ya ufundi ya JKU Mtoni. Naomba vile vile kuchukua nafasi hii Mheshimiwa kuishukuru kamati ya sheria na mipango na uadhimisho ya kitaifa kwa kuchagulia wewe kwa uwe ndiye mgeni wetu rasmi katika shughuli hii. Uchaguzi huo kwa kweli umefana kwa 100% moja kwa moja. Tunashukuru sana Mheshimiwa kwa hili. Mheshimiwa, vile vile ningeomba nikushukuru kwa ahadi zako ulizotupatia hapa ambazo kwa kweli zinatupa moyo wa hali ya juu sana sisi wana JKU na wanafunzi wetu. Ahadi yako ya mwanzo Mheshimiwa, umetuhakikishia kwamba pesa ambazo tumetengewa na serikali kwa mwaka huu bilioni 6.65 kwamba utahakikisha zitapatikana ili kuona jengo hili linakamilika kama ambavyo limekusudiwa. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa ahadi yako hiyo na tunakuahidi tutaifanyia kazi ili kuona pesa hizi tunazipata kama ilivyokusudiwa. Lakini vile Mheshimiwa, umetupa ahadi nyingine nzuri na kutia moyo vile vile kwamba uko tayari kutusapoti au kutunga mkono katika ujenzi wa dahalia kwa lengo la kuwasaidia vijana wetu wale ambao wanakaa mbali na eneo hili waweze kunufaika kwa muda wote. Mheshimiwa, nakumbuka tunafungua jengo la sekondari mwaka juzi, makamu wa pili mstaafu wa Rais Balozi Seif Walidi alitupa vile agizo hili la kujenga dahalia ili kuona kwamba skuli yetu ya sekondari inatoa fursa kubwa zaidi kuchukua vijana wa Zanzibar. Lakini na wewe leo umetupa ahadi kama hiyo vile vile, kwa agizo kama hilo kwamba tufanyie kazi suala hili ili skuli yetu ya ufundi nayo iweze kuchukua vijana wengi na kuweka hapa ili wanufaike na yale masomo ambayo yanasomeshwa kwa vijana hao. Mheshimiwa, nakuahidi kwamba tutafanya kazi suala hilo, na kwa bahati nzuri michoro yote iko tayari ya jambo hili pamoja na maandiko yake. Kilichobakia nafikiri sasa kwa suala la kutumwa Wizara ya Fedha au Tume ya Mipango ili kuingizwa kwa mwakani. Mheshimiwa, tunafanya kazi jambo hilo vile vile. Jingine Mheshimiwa, kwamba umetuahidi vile vile kuwa uko tayari kutusaidia kupata fedha za ziada kwa ajili ya kujenga vituo vingine viwili vya vyuo vya amali. Kwa mwanzoni mlipanga kwamba wapewe Wizara ya Elimu kazi hii, lakini baada ya kuja hapa wameridhika na kazi kufanya JKU, wametuahidi na sisi watafanya kazi hiyo, na tunakwenda kushiriki kazi hiyo vile vile ya maandiko hayo mawili ya kupata vyuo vya ufundi kwa ajili ya vijana wetu Unguja na Pemba. Tutafanya kazi Mheshimiwa, tunashukuru sana. Lakini chengine vile Mheshimiwa, umetuahidi kwamba tuwajaribu na sisi kuomba katika scholarships ambazo zinakuja ili vikosi vya SMZ navyo vinufaike na nafasi hizi. Kwa kweli kwa muda mrefu sana tulikuwa tunasikia kwamba nafasi zipo, lakini kwa bahati mbaya zilikuwa haziji vikosini. Lakini Mheshimiwa, safari umetupa ahadi hiyo, na inshallah pamoja na wakuu wetu tutashirikiana ili walimu wetu na makamanda wetu hawa wanufaike na fursa hizo vile vile ambazo zipo kwa watumishi wa serikali za Zanzibar. Mheshimiwa, la mwisho vile vile ni agizo lako kwa tujisajili pamoja na NACTE ili tuweze kutoa vyuo vyeti ambavyo vinatambulika hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar. Mheshimiwa, na hiyo kweli tuko tayari, hatuko basi kufanya kazi hiyo, kwa sababu tuna walimu, tunasubiri tufungie vifaa ili kazi hii Mheshimiwa ifanyike. Kwa Mheshimiwa, nadhani hayo yote tunachukulia ahadi hiyo na tutafanyia kazi kushirikiana na mkuu wetu pamoja na watumishi wenzetu. Mheshimiwa, la mwisho kabisa naomba ni Mwenyezi Mungu kwamba tutakie safari njema baada ya ujio wako hapa leo, wewe na wageni wetu. Kwa kweli shughuli yetu imefana sana. Tunaambiwa kwamba shughuli ni wageni au shughuli ni watu, na shughuli yetu hii naiona imefana kwa hali ya juu. Mheshimiwa, ujio wako umetusaidia sana katika swala hili. Nikuombea heri na safari njema, urudi nyumbani kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa, wewe na watu wote mlipo hapa. Nadhani kwa kusema hayo, naombeni turudi nyumbani kwa salama na amani, na tukutane tena mara nyingine na mara nyingine tena, Mola akipenda. Nashukuru sana Mheshimiwa, karibu tena.
Asante sana.